Mpenzi mtazamaji wa kipindi maalum, karibu katika kipindi chetu kile tukipendacho ambacho kinarushwa hapa hapa kutoka TV51. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujua mambo mengi sana yanayotokea. Kipindi hichi kinarushwa muda wote, wakati wote na siku yote kutoka hapa hapa TV51. Katika leo kipindi chetu cha kipindi maalum tunakuletea mambo ambayo yalitokea wiki hii. Na katika wiki hii tulipata kuona event ya Kajala ambayo ilifanyika pale Mlimani City katika ule ukumbi wa sinema. Katika event hiyo Kajala alikuwa anazindua mambo mawili makuu, ambayo la kwanza lilikuwa ni kampuni yake ambayo inaitwa Kajala Entertainment, na pili pia alikuwa anazindua short film yake ambayo inaitwa Mbwa Mwitu. Film ile ni nzuri sana, sio ndefu, haikuchoshi, bali inakuelimisha na kufurahisha. Inaweza kuangaliwa na mtu yoyote, awe mkubwa, mdogo, rika lolote lile. Basi na sisi kama team TV51 hatukuwa mbali, bali tulikuwa pale katika eneo la tukio na tukapata kuongea story mbili tatu na wasanii mbalimbali. Walimpokeaje Kajala, walimfurahiaje na kufurahia ile movie pia. Mimi mtangazaji wako Mariam Kipendi na kupeleka moja kwa moja kuangalia matukio, nisikumalizie uondo.
Mbwa Mwitu ni jina ambalo wanalitumia vijana wa mitaani ambao wanafanya matukio tofauti tofauti. Kwa hiyo ni jina ambalo lipo, wengine wanajiita Mbwa Mwitu, wengine wanajiita Panyalodi, yani wanatumia majina mengi. Kwa hiyo mimi nikaamua kutumia Mbwa Mwitu kwa sababu ni jina ambalo liko famous, linajulikana kushutia hii short film ambayo nimefanya. Mimi nimefurahi kwa nyinyi mlivyofungua hii TV mpya kwa sababu tunahitaji hivi vitu viwe vingi kwa ajili ya kutusupport sisi na kazi zetu. Kwa hiyo mimi I'm happy for you. Mimi TV51 nahitaji sana inipe mchango mkubwa kwenye kazi zangu kama Kajala Entertainment, nahitaji na nitaitumia sana TV51.
Basi mpenzi mtazamaji, umepata kuona mambo mengi sana katika hiyo short film. Tumepata kuongea na Kajala na kujua kwa nini ile filamu yake ilikuwa ni short na sio kama tulizozoea zingine. Basi tulipata pia kuongea maneno mawili matatu na H Baba na Flora Mvungi, walisemaje kuwa walivyoipokea hiyo movie na nini ambacho kilitokea hapo.
Kwa kweli filamu ya Mbwa Mwitu inaonekana itakuwa ni filamu nzuri sana kwa sababu nimefuatilia promo zake tangia mwanzo, anaanza kufanya audition mpaka anakuja kushoot movie nzima. Kwa kweli nimeona kwamba wana crew moja ambayo iko very makini na nawajua crew yake, kwa hiyo najua wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo najua itakuwa ni movie nzuri na amepiga hatua kwa kweli, tunampongeza.
Vipi kuhusu swala kwamba hicho anachokifanya ni short film ambacho Watanzania wengi hawajakizoea, unahisi kinaweza kikalipa au kinaweza kikafika pale ambapo sisi na waamini wasanii wengi wanatamani kufika, yani kwenye malipo na vitu vizuri kama hivyo?
Yeah, unajua kila kitu lazima kianze chini. Short film kwa hapa Dar es Salaam, I mean Tanzania bado inaonekana kama vile sio kitu kikubwa sana au sio kitu ambacho kiko kwenye fashion tuseme. Lakini ni kitu ambacho ni kizuri na ni mapinduzi mazuri ambayo yameanzisha, ni challenge kwa watu wengine na tutajifunza mengi kupitia hii short film.
Unahisi unaweza kufanya short film siku moja?
Yeah. Nitafanya.
Asante sana.
Okay.
H Baba, umependeza.
Niambie. Asante sana.
Naomba uniambie kitu kimoja. Unapotoka na wife kama hivi, tunajua wote mnafanya film, wote mnafanya muziki. Leo tuko kwenye film. Unahisi kwamba, sio unahisi, ni wife ndo anakuchagulia nguo au ni wewe mwenyewe unajidesignia mwenyewe?
Yaani ile upigia mstari kabisa moja kwa moja kwamba wife ndo ananichagulia nguo kwa sababu yeye ndiye anajua mimi nivaeje ili nipendeze.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kama unatoka peke yako siku hiyo ni kwamba lazima akuchagulie nguo ambayo wewe unaweza ukachukiza.
Yaani mara nyingi yeye nakuta ashaniandalia nguo, kwa hiyo mimi nafika tunavaa na kuondoka.
Nashukuru. Sasa vipi kuhusu swala la leo kwamba kuna Mbwa Mwitu, kuna Kajala Entertainment, alafu kuna short film. Yaani kwa ujumla naomba ujumlishe yote kwa pamoja ili uweze kutuambia kwamba unahisi ni kitu gani Kajala amemaanisha kwa kitu ambacho amekifanya leo.
Amefanya jambo kubwa sana ambalo wasanii wanatakiwa wajifunze na kumpongeza pia kwa sababu ni jambo kubwa sana alilofanya na ni jambo zuri. Kwa kweli kabisa mwenyewe nampa big up. Kwa Kajala atakuwa ameonyesha mfano mkubwa sana kwa sababu kuja kulaunch hapa sio masiara kwa Mlimani City, afu kwa upande ule kule ni sehemu nyingine kabisa. Ninachoweza kusema ni pongezi tu kwake na movie aliyofanya hii ya Mbwa Mwitu, jina zuri, jina lenyewe linauza. Kwa nadhani itakuwa ni movie nzuri sana, ni movie bora sana kwa wale ambao wanaopenda movie ambazo ziko tofauti kabisa, itakuwa ni movie ya tofauti kabisa. Mimi nampa big up tu na nampongeza, endelee kuwa hivyo hivyo na wasanii wajifunze kupitia yeye.
Na vipi kuhusu nyie, kama kuna program yoyote hivi karibuni au kuna chochote kile ambacho tutegemee kutoka kwa H Mama na H Baba?
Kuna vingi vinakuja kwa sababu kuna movie ambayo tutashoot sisi, lakini na Tanzanite atakuwepo, itatuhusu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja, kwa hiyo watu wasubiri tu soon. Sio mambo ya Fathergate Entertainment tena na mambo ya Fathergate pale sasa ndo mpango mzima. Kwa hiyo atasimamia mpango mzima na tunajua mambo yote yatakuwa mazuri kabisa, kwa sababu niko kwenye management ya Fathergate. Kwa hiyo nadhani sifeli kitu kwa sababu hii ni familia ya Fathergate.
Nashukuru sana, naomba mpate wakati mzuri sana huko ndani.
Asante.
Mimi naona ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika kwa Mtanzania kwamba wameanza kujitambua sasa kwa kufanya kazi zao sasa zinakuwa zinafika mbali, kwa sababu leo unapofanya launching kama hivi manake ina bring attention kwa jamii. Leo mtu ambaye alikuwa anakuja kununua au kunywa chai au kunywa kinywaji chake Mlimani City au shopping, akishaona haya mabango tu peke yake, hii inamfanya ajue kwamba Kajala ni nani. Kwa kazi nzuri, job well done. Asante.
Unahisi kwamba nani short film, kwa according to Kajala kwamba this is a short film, unahisi inalipa na kwa uwezo ule mna gharama ambayo natumia, tunajua wote Mlimani City kulivyo na vitu kama hivyo.
Short film kwa dakika ngapi?
Hajasema dakika, lakini ni kwamba alisema ni short film na amekataa kusema dakika, lakini yeye amesisitiza kwamba ni short film.
Sasa huo ni utashi wake, ngoja tusubiri tuione, maana ndio tunaingia ndani kuiona, na mimi nisingependa kuisemea kitu ambacho tunakwenda kukiona.
Mbwa Mwitu sijaiona actually, lakini nadhani itakuwa na kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo kwanza kitu ambacho kimekuja kufanyika hapa leo hii hapa Mlimani City, kwa hiyo na hakika ni kitu ambacho kina utofauti mpaka kufika hapa. Kwa hiyo naamini uzito ambao waandaaji wameutumia mpaka kuifikisha hapa Mlimani City, nafikiri kuna uzito pia ndani ya filamu hiyo. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuangalia kuona kuna utofauti gani katika filamu hii ya Mbwa Mwitu.
Vipi kuhusu mabadiliko ya soko zima la filamu Tanzania? Yaani kwamba kwa mfano Kajala amesisitiza kwamba ni short film, ambacho amekisema yeye Mbwa Mwitu ni short film.
Yeah.
Unahisi kwamba ni mabadiliko ambayo yanaelekea kubadilisha soko yanatalipa, au unahisi kwamba ni kwamba haraka zake ndio mpaka imefikia hapo?
Hapana, nafikiri ni moja kati ya hatua ambayo itainufaisha fani nzima ya Bongo Movie, kwa sababu naamini soko litapanda, teknolojia itakuwa zaidi, kwa sababu narudia tena, sijaiangalia nione kuna utofauti gani, lakini nafikiri itakuwa more advanced kama kuliko sisi tunavyoona hizi zingine, kwa sababu naona imechukuliwa kwa uzito mkubwa. Kwa hiyo naamini uzito ambao imechukuliwa, basi nafikiri kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza kwenye Mbwa Mwitu.
Asante sana pia.
Nashukuru sana.
Bila kukosa pia tuongea pia na director wao Lamata, na akatuambia alipokeaje filamu na nini kilichokuwa kikwazo kwake na nini kwa kikubwa alichokipata kutoka katika hiyo filamu.
Mbwa Mwitu ni short film ambayo tumefanya, ni story ambayo kama ni true story. Ni vitu ambavyo vinafanyika, vimetokea, tumehoji watu, tumeongea na watu kwamba kuna watu saizi wanajiita mbwa mwitu, ndo kazi yao kupiga piga watu, kuibia. Yaani mambo ni mengi wanafanya kwa kifupi. Ugumu ni mkubwa sana, changamoto ni nyingi. Unajua kufanya kazi na vijana wapya alafu wengi. Kwa hiyo kazi ilikuwa ni ngumu kwa kweli. Maana tulikuwa tunacheza watu zaidi ya watu 20 kwa wakati mmoja.
Kwa nini ni short film?
Ni kwa sababu unajua movie tumeshazoea kucheza movie nzima, umeelewa? Lakini tunataka kitu kifupi kitamu ambacho ni rahisi kupeleka kwenye TV watu kuangalia moja kwa moja, kuliko unaweza kucheza movie nzima ni watu wachache sana watakaoona, lakini kwenye TV watu wataona wengi.
Na sisi kama team TV51 hatukuwa mbali, bali tupo pale kwenye matukio na tukapata kuongea story mbili tatu na wasanii mbalimbali waliokuwa pale, na tukujua mambo mengi, walichukuliaje ile movie, walipokeaje, walimfurahiaje Kajala kwa kufanya kitu kizuri kama kile. Basi usisahau tena, siku nyingine tutakuwepo wote katika kipindi chako maalum hapa hapa muda wote, wakati wote na siku yoyote. Mtangazaji wako ni mimi Marian Kipende kutoka TV51.